Karibu mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na huu ni wakati wa mapitio ya magazeti na magazeti hapa Mwananchi, Mtanzania, Fikra Kinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Uhuru, Ukweli Daima, lakini pia magazeti ya kimichezo, Championi pamoja na gazeti la Dimba. Nikianza na gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni machungu ya kuzimwa laini za simu. Habari kamili katika ukurasa wa ndani. Dhamana ya Mdee Bulaya yazua ubishi mahakamani. Ushirikina watanda mauaji ya mwanafunzi Kibaha. Bashiru atawashinda wapinzani kwenye uwanja uliojaa mbigili. Na uwiano wa walimu wanafunzi watishia kushuka ubora wa elimu. Aliyeshtakiwa makosa 280 ateuliwa mwenyekiti bodi ya VETA. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Samatta asema Aston Villa haitashuka daraja. Man United yampandia dau Dembele na Crystal Palace yamzimbia Zaha. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mtanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu ni JPM aahidi mabalozi uchaguzi huru haki, asema muda ukifika waangalizi kutoka nje wataalikwa kuja kushuhudia demokrasia inayotendeka. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Samatta rasmi miaka 4 Aston Villa. Vyuo vikuu tisa vyafutiwa usajili, saa 3 za mvutano kufutwa kwa dhamana za kina Mdee. Uzimaji laini za simu sasa kwa mafungu, zaidi ya 900,000 za zimwa, makundi mengine kufuata. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Samatta asaini miaka 4 Villa. Yanga kumaliza unyonge kwa Singida United leo, hilo ni swali. Idris asema Samatta ameniongezea safari za Ulaya. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Mtanzania. Ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni TCRA yatoa msimamo uzimaji laini za simu, yaweka bayana makundi yatakayoguswa, wengi wazidi kumiminika kusajiliwa, mtandao wa NIDA waleta mambo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Aliyesamehewa na rais auawa tukio la ujambazi, tume yafuta vyuo vikuu sita. Wazazi 17,000 kusakwa watoto kukasha kujiunga na sekondari. Polisi yazuia mkutano wa ndani wa Chadema. Sheria kuwasili watoto yapigwa chapuo. Lakini pia Magufuli aahidi uchaguzi huru haki mwaka 2020. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Samatta apewa zigo kubwa, asema haina kufeli. Mwakyembe amtabiria kwa kuwa Messi. TFF Simba na Yanga watoa neno. Mbelgiji Yanga ajifutua Singida. Lampard amtaja Cavani Chelsea. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Nipashe. Ukurasa wa mwisho. Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu ni Dr. Bashiru amchapa Kikwete, asema chini ya utawala wake CCM ilipoteza imani, fedha zilinunua uongozi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Laini 900,000 zafungiwa, vilio vya tawala watumiaji sasa kusoma SMS tu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. TCU yafuta vyuo vikuu vitano. Rais wangu ukipanda mchongoma kushuka ndio ngoma. Hii ni makala ya mwalimu mkuu. Lakini pia Trump aanza kuupitia mtihani mgumu, bodaboda baiskeli zinazobeba mkaa kujadiliwa, mabishano ya kisheria yatikisa kesi ya Mdee na Bulaya, TAKUKURU kurudisha serikalini majengo manne, na wosia wa mzee Samatta kwa Mbwana. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa hivyo hivyo, wosia wa mzee Samatta kwa Mbwana. KMC Pan African kazi ipo ASFC. Yanga imepania kurudisha heshima leo. Tanzania matumaini kibao kwa wanawake. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ni ukurasa wa mwanzo.
Huu ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Uhuru ukweli daima, rungu la TCRA laliza wenye laini 975,000, yasisitiza ni mwanzo tu, hakuna itakayopona bila usajili wa alama za vidole. JPM mabalozi wa ukaribisha mwaka 2020. Jafo ashtushwa kasoro stendi mpya Moro. Mdee Bulaya hatma Januari 31. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa dau la Samatta Villa ni kufuru. Kocha Simba anasa mbinu za Mwadui. Mkwasa afunguka suala la wachezaji. Guardiola haihofii Liverpool. Ushindi waipa mzuka Tanzanite. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo, ukurasa wa mwisho. Magazeti ya kimichezo na kamata hapa gazeti la Championi ambapo habari kuu ni balaa zito, mshahara wa Samatta kufuru. Mechi tano za kwanza za Samatta, mshahara wake unaweza kulipa Simba yote mwaka mzima. Mshahara wa wiki analipa Yanga yote, anunua fuso mbili kila wiki. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa ndani. Lakini kitakwimu, Simba hii usiichezee. Rekodi ya Sven Simba yampoteza Aussems. Kichuya aanza kazi Simba leo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Striker Mgana, winga Mzambia waanza kazi Yanga. Mkwasa asema sasa ni ushindi tu Yanga. Samatta asema anataka kufunga kila mechi Aston Villa. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa habari kuu ni kocha Smith asema nina furaha kumsajili Samatta. Habari hii ni katika ukurasa wa mwisho, lakini pia Rashford atangaza kuingia vikao vya United. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Championi, ukurasa wa mwisho. Gazeti la Bingwa habari kuu ni mtaipenda tu Yanga, kamati mpya yaingia msituni kuweka mambo sawa, dozi kuanza rasmi kwa Singida United leo. Samatta aanza kwa kuvunja rekodi Aston Villa, mshahara wake kufuru, moto Simba hautazima. Sven aongeza ukali mastraika wake na Mwarami amweka sawa Manula. Azam FC Mwadui mechi ya kibabe leo, habari ni katika ukurasa wa ndani. Unaijua falsafa ya kocha mpya Yanga? Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mauricio Pochettino ataka kazi Old Trafford, awashika pabaya mabosi. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili kumeandikwa nipeni mchongo, Pochettino ataka kazi Old Trafford, awashika pabaya mabosi Man United. Mbappe aikata maini Madrid, Mourinho beki wakaribia kuzichapa mazoezini. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji, huu ni ukurasa wa mwisho mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Nilikuwa na magazeti Mwananchi, Mtanzania Fikra Yakinifu, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Uhuru Ukweli Daima, lakini pia magazeti ya kimichezo Championi pamoja na Bingwa. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa atakuwepo Jamal Hashim kwa ajili ya mada ya siku ya leo.